It has been said that I visiting this place,
Imekuwa ikisemekana kwamba kwa mimi kutembelea eneo hili inaonekana kama ambavyo kila mtu anasema Azam itajifunza kitu kutoka kwangu, lakini nadhani mimi ndiye nitakayejifunza kutoka kwa Azam.
it looks like everybody thinks Azam is going to learn from me. I think I am going to learn from Azam.
Ninayo akademi yangu ambayo ni ndogo, ambayo huwezi kufananisha na hii hapa, lakini nimefurahi kuja hapa na kuona miundombinu, hawa watu wa ufundi, na leo nimeona kwamba endapo nitahitaji watu wa kunisaidia, naweza kuwapigia simu wakaja kunisaidia kujenga kitu kinachofanana na hiki nchini kwangu.
I've got my academy, which is a little one. You have no compared to this one at all, but I'm grateful to be here to see these facilities, these technical men. And today, I know that tomorrow, even if I need people to come and help me, I can call on them to come and help me create something similar in my country.
Novemba 2012, Azam Complex ilitembelewa na gwiji wa soka barani Afrika Abedi Ayew Pele, ambaye alikwenda kwa lengo la kuangalia uwekezaji mkubwa uliofanywa na klabu ya Azam FC. Abedi Pele alishtushwa sana na miundombinu iliyopo uwanjani hapo, huku akikiri kuwa amejifunza kitu. Mwezi Novemba mwaka huu itatimia miaka 6 tangu Chamazi Complex kutembelewa na gwiji huyo. Katika kipindi cha Azam FC TV tutaangazia mengi kuhusu akademi ya Azam FC tangu kuanzishwa hadi hivi sasa.
Historia fupi yetu ilianza baada ya timu yetu ya Azam FC kupanda daraja mwaka 2007 pale TFF walipotoa sheria kwamba kila timu ya Premier lazima iwe na timu ya under 20. Pale ndo historia yetu ilipoanzia pale. Na bahati nzuri wakati tunapanda daraja kulikuwa na timu ya vijana ya under 20, timu ya taifa ya Copa Coca-Cola ya Tanzania ambayo ilikuwa imechaguliwa ikaenda kushiriki mashindano ya Copa Coca-Cola Brazil kule, wakachukua kikombe. Walivyorudi hapa sasa, wamefika hapa wakawa tena hawana mwendelezo. Kwa kuwa sisi tukaona hao ni wachezaji wazuri, ndio tukaanzia nao wale. Grupu hilo lilikuwa na kina Himid Mao, kina Maundi na wenzake wengine. Tukaanza nalo lile, tukachanganya na watoto wengine ambao tulifanya mazoezi mitaani huku, tukapata wachezaji tukajoin nao, ndo tukaanza nao. Lakini miaka miwili baadaye tukajenga kituo chetu huku Chamazi. Wakati huo tulivyoanza tulikuwa hatuna makazi maalum, kwa hiyo kulikuwa na watoto wanatoka mikoani, wengine wanatoka Dar es Salaam. Sasa wale wanatoka mikoani sehemu za kufikia ikawa shida, tuliwachukulia nyumba za kupanga mtaani. Lakini sasa mpira ni mchezo ambao hauko uwanjani. Mcheza mpira anatakiwa awe smart uwanjani na nje ya uwanja. Sasa anapokaa mtaani anachanganyika na watu wengine, kawaida anajifundisha tabia zingine ambazo nyingine zitakuwa sio za kimchezo. Kwa hiyo lile grupu lilokaa kule tukaona athari yake inakuwaje kwa mchezaji. Hatumpati kwa 100% kumfinyanga na kumweka katika maadili vile tunavyohitaji sisi. Kwa hiyo tukaona umuhimu wa kuwa na kituo hichi. Tulipeleka maombi yetu kwa bosi, na bosi kwa sababu alikuwa na focus ya mbali zaidi, hilo swala lilifanyia kazi na sehemu hii ikatafutwa, ikaandaliwa, wale wachezaji wetu wakahamia huku na tukaanza mwendelezo. Kwa ufupi ndio mwanzo tulivyoanza hapo na mpaka sasa hivi tunaendelea.
Azam FC Academy kwa sasa imewasajili watoto zaidi ya 100 walio chini ya mafunzo kuanzia chini ya umri wa miaka 11, miaka 13, miaka 15, miaka 17 pamoja na umri chini ya miaka 20. Hivyo kufanya kuwa akademi bora na yenye kukuza vipaji nchini Tanzania. Hiyo haishii hapo, kuna mipango mingi bado inahitaji kutekelezwa ili kuzidi kuiboresha akademi hiyo na kukuza vipaji vya vijana wanaolelewa katika akademi hiyo.
Pamoja na kujenga kituo chetu hiki hapa, hakijakuwa kiko kwa 100% kimekamilika katika mambo yote, kwa sababu tulitakiwa tuwe na shule ya msingi, ya sekondari, ya hospitali nini, lakini vitu hivyo vyote viko katika plani, lakini bado havijakuwa tayari. Sasa tuna under 17 baadhi yao ambao wengine wamemaliza shule, wengine wanasoma, wapo hapa na under 20, lakini under 15, under 13 na under 11 wao wanatokea nyumbani. Kuna siku maalum wanakuja kwamba wameshatoka shule, muda huu tunaweza kufanya mara 3 kwa wiki au mara 4 kwa wiki, siku za weekend na siku za kati, tukiangalia nafasi yao kutokana na masomo, kwa sababu Masomo yana umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu. Sasa hatuwezi mtu tukamuingiza kwenye mpira alafu tukamkosesha haki yake ya msingi ya shule. Sababu shule nayo ni sehemu ambayo inamsaidia mtu kuja kucheza mpira vizuri. Sasa asipoenda shule anaweza akawa mchezaji mzuri, talent akawa nayo, lakini kwa sababu hakupita shule kuna mambo fulani yatamsumbua, yatampa tabu. Sheria maalum tunazo. Watoto tunapofanya nao maingiliano lazima tunaita wazazi wao. Wazazi wao tunaongea nao kwamba mwanao tunaye hapa katika hili na hili. Kuna makubaliano maalum tunao, mameneja wetu wanashughulika na mambo hayo. Mimi kama mwalimu kazi yangu kuonyesha bwana mchezaji yule yule. Sasa yeye sasa anamfanya mawasiliano na mzazi, wanaingia makubaliano maalum, basi mtoto anakuwa yuko katika uangalizi wetu katika baadhi ya masuala ya michezo.
Kuna mbinu nyingi zinatumika katika kuhakikisha Azam FC Academy inapata watoto wenye vipaji kwa ajili ya kuwasajili katika programu mbalimbali za mafunzo za Azam FC Academy.
Watoto hawa tunawapata kwa kufanya majaribio mara nyingi. Tunatangaza majaribio, kwa mfano kila season inapoanza ya msimu tunakuwa tunatangaza katika vyombo vya habari, tuna katika media fulani fulani, wanakuja wanafanya majaribio, na kuna wakati tunatoka tunazunguka mikoani. Lakini vile vile ukiachia hawa watoto 115 ambao tayari tumeshaorodhesha katika akademi yetu, kila siku ya Jumamosi tumetoa nafasi kwa vijana wadogo wadogo ambao wanapenda kuja kufanya mazoezi. Tunakuwa nao asubuhi hapo kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4. Wanakuja kila Jumamosi, wanafanya mazoezi, wanaenjoy. Na katika humo nao wanapokuja Jumamosi tunaangalia angalia, tunaokota okota humo baadhi ya wachezaji wazuri, tunaingiza humo katika grupu letu la timu ya vijana huko.
Wachezaji waliochaguliwa kujiunga na Azam Academy, mbali na mafunzo ya mpira wa miguu, pia wanafundishwa namna ya kuishi kwa misingi ya nidhamu wawapo uwanjani na hata nje ya uwanja, ili kukidhi haja ya kupata wachezaji bora hapo baadaye.
Kitu chochote kinahitaji nidhamu. Na unaposema nidhamu, nidhamu iko kwa upana zaidi. Sio nidhamu ya kuja kukuamkia tu shikamoo mwalimu. Tabia zake, mahusiano yake yeye na wenzake, usafi wa mwili wake, usafi wa makazi, kuendana time, tabia za michezo. Tunataka kwanza mtoto awe smart, baadhi ya manywele kunyoa nyoa, minyoo sio ya ajabu, si vitu nguo za ajabu ajabu. Hatuhitaji lugha za matusi na nini, ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mchezaji akana takatoka. Lakini vile vile ukorofi, kukorofishana wenzake au kutumia vilevi vya aina yote vile vile vinaweza vikamuondoa katika nani. Lakini vile vile katika nani hii akademi yetu uko ndani mote tumezunguka, kuna kamera zimefungwa. Kwa hiyo mtoto anaweza akajificha sehemu akasema nimejificha hapa navuta bangi nini, vitu vyote hivyo tunarekodi humu ndani. Unapoingia humu ndani, kila sehemu unapokwenda unaonekana na ile kamera inarekodi kote. Kwa hiyo ukitaka kufanya vitendo vingine vya ajabu ajabu ukaona umejificha huko peke yako, ujue kuna kamera yako, na mtu wa kamera tunaye, akipitia akiona tunakupa onyo. Kama unakosa kwa kubwa zaidi, basi tunakurudisha nyumbani. Lakini vile vile unapokuja humu ndani tumekuchukua wewe ukiwa na uwezo fulani. Tunahitaji uwezo wako pale ulipokuwa uendelee juu. Lakini sio unakaa hapa tena uwezo wako tena unarudi chini. Ukirudi tena chini vile vile ni swala ambalo tukashindwa tukakurudisha nyumbani. Vijana wanaamka saa 12 kwanza wanafanya usafi wa mwili wao, vile vile usafi wa sehemu yake ya kulala pale. Na inategemea sasa mazoezi tumepangaje wakati huo. Kuna siku kijana akishafanya usafi huo anaenda kupata kifungua kinywa. Tukitoka hapo sasa tutakwenda uwanjani kufanya mazoezi. Tukitoka uwanjani vijana watarudi watafanya usafi wa miili yao na vifaa vyao vya mazoezi. Kutoka pale kama wanaenda kula, wakati mwingine tunakuja tunakuwa na darasa la kukaa la theory tunakuwa tunafanya. Inategemea ratiba tukoje hapa, kuna timu kubwa inafanya mazoezi au kuna mechi katika TV, tunapata vipindi namna hiyo, wanakaa wanaangalia. Tuna swimming pool hapa, tuna jimu, Lakini itafuata mtiririko kwa siku ile kuna kitu gani, kwa sababu tuna timu hapa karibuni 5 huko chini na ya sita ni ile ya juu. Timu juu iko hapa inafanya mazoezi saa ngapi? Labda kuna michezo ya ligi, kuna michezo ya kimataifa. Sasa ile ratiba tukiangalia ndo na sisi tunajipanga kulingana sasa hivi kuna mechi ya kimataifa inachezwa, basi watoto wetu hebu wakae waangalie. Tukitoka pale tunawaambia jamani, mechi mmeiona, kuna kitu gani mmejifunza kutoka katika ile mechi, au kuna mechi zingine zinakuja kuchezwa hapa live, vijana wanakaa wanaangalia, baadaye tunawauliza, tunakuja darasani kama darasa, tunakaa tunajadiliana, tunawapa nafasi na wao kuongea, kuangalia, kutoa mchango wake, alafu baadaye tunamsahisha kuona je, hichi kitu tulichosema kinakuwaje, tunakiweka sawa, tunakwenda. Ili mradi katika kuweka aina tofauti tofauti mtu ajifundishe kwa namna mbalimbali.
Mojawapo kati ya mambo makubwa ambayo Azam FC Academy imefanikiwa kudhibiti ni nidhamu katika maeneo ya Chamazi Complex na kufanya kuwa eneo salama kwa ukuaji wa vijana wanaolelewa hapo.
Eneo letu kwanza lina uzio wa ukuta sehemu zote, halafu kuna mageti ya kutokea. Vile vile tunao askari wetu wa kampuni ambao muda wote wa masaa 24 wanakuwepo, wako milangoni wanafanya shifti ya kuonyeshana. Na huduma asilimia kubwa zinapatikana humu ndani, huduma ya chakula na vitu vingine vidogo vidogo vinapatikana huko. Lakini kuna huduma zingine ndogo ndogo mtu anaweza akahitaji akatoka nje. Tunakuwa na viongozi, kuna ruhusa maalum mchezaji anapewa, anatoka pale akiwa amepata ruhusa maalum, bwana anakwenda sehemu fulani na muda fulani. Kwa hiyo anapotoka anajulikana kaenda wapi na muda wake. Tunamuona muda aliotoka na muda aliorudi. Alafu vile vile kuna time ambayo masaa fulani yakishafika ya usiku, vijana anakuwa hana ruhusa ya kutoka kwa nani. Kama hizi shida ndogo ndogo azimalize mapema, baadaye usiku kwa labda itokee dharura, kuna kitu kimepatikana nyumbani nini nini, ndio kuna shida imetokea nyumbani, kuna simu imetoka kwa mzazi. Hapo swala jingine hilo tunaweza tukatafuta utaratibu maalum wa kuhakikisha tunamfikisha kule kwake, au kama ana uwezo wa kwenda mwenyewe anaweza kwenda. Vile vile hapa tuna daktari anakuwepo hapa, tuna gari zetu za ambulance kama zinatokea shida zingine za kuchukuliwa mtoto kupelekwa nje, sio kutoka tu yeye mwenyewe kiholela. Kwa hiyo katika hali hiyo tumeidhibiti kuhakikisha hawapo nje huko wanaenda kuzurura ovyo. Wakiwepo hapa ndani wanakuwa hapa ndani kwa sababu ni eneo kubwa, lina vitu vingi, kuna michezo midogo midogo ya kuweza kurefresh mind. Ukiacha mpira, ukiacha wakati mwingine mtu labda ameshapumzika kwa kutosha, lakini muda hautaki labda kwenda darasani au kwenda uwanjani, kuna michezo midogo midogo wanaweza wakacheza pool, wakacheza draft, wakacheza keramu, na michezo mingine midogo midogo.
Azam FC imepata mafanikio mengi kupitia akademi yake. Kubwa ni kuzalisha wachezaji mbalimbali wanaotamba katika ligi ya Tanzania na hata nje ya nchi.
Tuna vitu vingi kwa sababu sisi tunaandaa vijana. Tunaandaa vijana kufikia kucheza mpira. Sasa unapoandaa vijana unatakiwa utoe vijana wakacheze. Sio kucheza tu hapa Azam, kucheza sehemu mbalimbali, timu mbalimbali, timu ya taifa au nje ya nchi. Mpaka sasa hivi tunaweza tukasema tunajivunia kwanza tuna kijana kama Faridi Musa, amepita kwenye akademi yetu, tumekuwa naye kwa muda mrefu, amepita timu kubwa na sasa hivi nafikiri yuko Spain anacheza. Na mwingine Himid Mao amepita kwenye akademi yetu, amecheza timu kubwa, amecheza national team kwa muda mrefu na sasa hivi ameenda kucheza nje ya nchi. Sasa hivi tuna Shabani. Shabani ametokea kwenye akademi yetu, alikuja katika zile timu ambazo tulikuwa sema vijana waje kujifurahisha. Wanakuja manake kinapotokea kitu fulani kama hii timu yetu ilivyo sasa, kila mtoto ana hamu aje kucheza. Sasa katika wale watoto wanakuja kucheza kucheza, ndio Shabani alitokea kule, tukamuona, tukamsogeza kwenye timu ya vijana ya watoto, akawa anafanya vizuri, akasogea timu kubwa, na mpaka sasa hivi nafikiri ameshauzwa Spain, anacheza kule. Sasa ukiachia hayo, bado tuna vijana wetu wengine kama under 17, tuna wachezaji karibu 8 wako kule under 17. Na hapa juzi tu timu ya taifa imeenda kucheza Uganda, kuna wachezaji ambao wamepita kwenye academy, ukichukua huyo Shabani, Faridi, kina Gadiel Michael, kina Aishi, wao wamecheza katika timu ya taifa yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia kwamba tumefanya kazi na matunda ya kazi yetu yanaonekana. Lakini Nasema hivyo, pamoja matunda hayo bado tunaona kwa nafasi yetu bado tunaweza kufanya jambo kubwa zaidi ya hilo. Na malengo yetu bado hatujafikia hata nusu yake, kwa sababu makusudio yetu ni kutoa wachezaji kusafirisha nje kwa wingi zaidi.
Katika suala la kukuza na kulinda vipaji cha mchezaji, Azam FC haijawahi kumwacha mchezaji anayepitia akademi hiyo kupoteza kipaji chake. Wanazo mbinu mbalimbali za kumsaidia kuhakikisha anafanikisha hata kama atakosa nafasi ya kucheza katika timu kubwa ya Azam FC.
Katika hilo tunajaribu kumtafutia timu. Sasa hivi wameleta sheria unampeleka mchezaji kwa mkopo, wanaita hivyo, lakini tunamtafutia sehemu ambayo aende akacheze apate mwendelezo wa kile alipojifundisha. Tunampeleka kule, na wakati mwingine tunakuwa tunamhudumia baadhi ya vitu fulani na tunamfuatilia kule alipo, tabia yake ya kimchezo, maendeleo yake yakaje. Mfano mdogo nikupe kwa Joseph Maundi. Alipita Azam Academy, akatoka, akaenda Mbeya City, akaenda Coast wapi. Lakini mwalimu alipokuja akamuona mchezaji yule mzuri, akamwambia yule ni katika sehemu ya wachezaji wetu. Kwa hiyo kama anahitajika kundini akarudishwa kundini. Akina Mudathiri haya, akina Abdalla Heri wameenda kucheza Ndanda au wapi huko. Lakini mwalimu akija, hata akitokea mwalimu mgeni, mchezaji anamwambia yule ni katika sehemu yetu, akitaka kurudishwa kundini anarudishwa. Lakini ukiachilia hiyo, tunao wengi zaidi ambao walipita hapa, mwingine akaondoka tu. Ukiangalia timu zote za ligi za Tanzania, asilimia kubwa za timu haikosi mtu mmoja wawili ambaye amepita katika under 20 yetu au katika academy yetu. Huwezi kukosa timu ambayo ina mtu mmoja wawili, lazima utapata. Azam Academy, makusudio yetu na malengo yetu, tutoe wachezaji tuuze nje, kwa sababu mashindano ni kama ukichukua kingazi za kimashindano, tuna mashindano ya watoto, tuna under 20 hapa, tuna ligi yetu, tuna mashindano ya Afrika Mashariki, kuna Afrika, kuna mashindano ya ligi za Ulaya huko. Sasa sisi makusudi yetu ni kumtoa mchezaji huku chini kumpeleka kwenye ligi zile za juu za Ulaya kule, ambayo level ya mwisho kabisa kule. Nafikiri tukipata wachezaji wengi tumewafikisha kule, wanaweza kuja kuleta baadaye mchango mkubwa kwa taifa letu, ambalo nafikiri kisoka bado hatujafika mbali ukilinganisha na nchi za Afrika Magharibi huko wameshashiriki makombe ya dunia mara nyingi. Sasa na sisi tukifanya hivyo, nafikiri inaweza ikatupa sehemu fulani ya changamoto, sehemu fulani ya ushindani, wachezaji wakaenda kule wakapata mambo mengine tofauti, wakaja wakasaidia na hao walikuwepo hapa, nchi yetu ikafika mbali katika mchezo wa soka.
Pamoja na mafanikio makubwa ya Azam Academy, bado wanakabiliwa na changamoto kadhaa, kubwa ikiwa ni suala la usajili kwa vijana katika akademi hiyo.
Changamoto zipo nyingi, lakini kubwa kwamba kila mtoto ametoka katika familia tofauti tofauti, ana tabia zake. Sasa unapowaleta watu katika kundi ukataka wawe na tabia moja, wawe na lugha moja, kuna kazi ngumu hapo ya kunani. Kuna mwingine anakubali kirahisi, mwingine anakuwa mtukutu, mwingine anakuwa hivi. Lakini changamoto zingine zinazokuja, sisi tuna vipindi maalum ambavyo tunachukua wachezaji. Sasa kile kipindi unapokuja kuchukua, ukachagua, ukaona hawa sasa ndio niwachagua, hebu nianze kufanya nao kazi. Changamoto zinakuja, unaanza na hawa, mtu mwingine mara anakuletea au niangalizie na huyu. Huyu kesho nakuletea niangalizie na huyu. Sasa zile kila siku niangalizie huyu, labda mchezaji wangu alikuja hivi. Sasa zinakurudisha nyuma wewe, kwa sababu unasema bwana, mimi nishachukua wanafunzi hawa, kwa hiyo niwafundishe niwafikishe sehemu. Alafu sasa nije kuwageukia wengine nifundishe nifikishe sehemu. Sasa kila siku mtu anakuwa anakuletea mchezaji huyu, mwingine anakuletea huyu, anakuletea huyu. Alafu sasa katika kipindi hicho wao watoto wanataka kucheza mpira, lakini ndio kipindi chao cha kusoma. Unakuta sasa mchezaji akishaweka akili yake ya mpira, basi hata shule anakuwa hataki. Anataka yeye bwana mpira tu mpira. Unamwambia bwana, huwezi kucheza mpira masaa yote kutwa nzima toka asubuhi mpaka jioni. Kuna swala lako la kwenda shule kusoma, na hapa ndo ni wakati wake huo. Kama leo kuchaguliwa au upo katika nani, lakini kwanza dili na kusoma. Ukitoka kusoma utakuja kucheza mpira, kwa sababu elimu na nafasi yako na nafasi yake katika maisha yako. Sasa usipoifanyia kazi mapema sasa hivi utaishije? Kwa sababu unaweza ukaja katika mpira ukafeli.
Na shule ukwenda, utaishije mbele? Kuna wale wazazi huko wanategemea tena, washachoka wakati huo, unatakiwa wewe upambane sasa na maisha. Utapambana vipi kabla ya kusoma? Sasa unakuta wachezaji wengi na kwa mtihani katika nchi yetu, na utakuta wazazi wengine nao tunapata tabu nao sana, kwa sababu mzazi mtoto wake akishamwona mtoto wangu bwana anapenda mpira si nini, kwa sababu kuna kitu kupenda na kitu kukiweza. Anaweza akawa mtoto kila akiamka asubuhi, baba mimi nataka kwenda mpirani, naenda kucheza wapi, naenda wapi. Sasa mzazi akishasikia vile atasikia bwana mwanangu anajua sana hivi na hivi, bwana mchukue, alikuja akafanya majaribio, si watu wakafanya figisu, si wakamuondoa, si nini. Sasa labda wanafikiri labda watu wakija kufanya majaribio hapa, kuna watu labda wanatoa rushwa, wanatoa zawadi fulani ili kuchaguliwa. Tunaambia mtoto uwezo wake mwenyewe ndo utakayemchagulisha na uwezo wake utakayemuondoa. Sasa hakuna kitu ambacho kinatumika zaidi ya hivyo, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Au unapoifundisha timu wewe huwezi kusema bwana mimi ni mzuri sana kufundisha nini. Wananchi wanaoangalia ndio watasema kwamba kile ulichofundisha kimeleta nini. Watu jinsi gani wanavyocheza, wanajua kweli wale wamefundishwa japo wamefungwa au imekuwa vipi, lakini unaona kabisa wanavyocheza wana mpangilio fulani. Sasa unakuta mzazi mwingine naye anamsikiliza mwanae kabla ya kumwangalia na kuja hapa, mwanangu aje, labda nikupe kitu fulani, labda ukitaka uharibikiwe uingie kwenye masuala hayo, kwa sababu utachagua wachezaji wabovu. Utakapochagua wachezaji wabovu huwezi kupata mafanikio kule. Sasa mwisho wa siku utakaa ndani ya msimu mzima umeleta wachezaji, unaweka wanacheza, watu wakuja kuangalia. Sasa mwisho wa siku hawezi kuona wachezaji wao, watakuona wewe unaochagua ndio mbovu. Kwa hiyo swala hilo ni swala ambalo kimaadili ya ualimu ni kitu ambacho kinakufelisha mara moja mwalimu. Mwalimu unatakiwa uwe smart katika kazi yako, hasa ya uchaguzi, hasa kwenye uchaguzi. Maana uchaguzi ndio sehemu muhimu, kwa sababu utakapochagua kitu ambacho kiko vizuri, basi hata kukielimisha inakuwa ni rahisi sana, kazi yako inakuwa nyepesi.
Tukirudi nyuma mwaka 2012, Abedi Ayew Pele alipoimwagia sifa Azam Academy, na sasa inakaribia miaka 6. Je, Azam FC imeweza kuwa mfano wa akademi bora na za kuigwa katika bara la Afrika?
Kwanza tunashukuru kwa ujio wake alipokuja hapa, alitembelea, na mimi bahati nzuri nilikuwepo alipokuja kutembelea. Alitoa maneno, alitupa changamoto ambazo zimefanya kazi kwa asilimia ndogo kiasi fulani, kwa sababu sisi tumeanzisha kituo hichi, majengo, vifaa, nini vimekamilika, lakini baadhi ya vitu fulani vimekuwa kwama, lakini vitu vinatupa changamoto. Lakini katika maneno yake yale tumesaidia. Sasa hivi tumetoa, tuna wachezaji watatu, tumetoa Himidi, tumetoa Shabani, tumetoa na Faridi, lakini bado tuko mbioni kuhakikisha tunalifanyia kazi ile, kwa sababu kubwa mno walimu tuko wachache. Grupu la watu 105 kwa walimu kama 4 5 hivi ni wachache, ni wanafunzi wengi sana ambao mtu unatakiwa uende naye, kwa sababu mchezo wa mpira unatakiwa mtu umfuatilie hatua moja baada ya nyingine. Grupu kama hili takiwa liwe na walimu hata 10 hivi, wachanganyike wengine, na vile vile kwenda kupata, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo ambao unabadilika kila wakati. Unafanya kazi, unafika wakati unapata na wewe muda uende ukasome kidogo, ukapige brush ili kuangalia kuna vitu vipya vinavyoingia. Kila siku vinatungwa vitu vipya, vinabadilika badilika. Sasa kwa Tanzania kwetu hizi kozi zimekuwa zina matatizo sana, upatikanaji wake umekuwa ni mgumu mgumu, japokuwa sasa hivi kidogo tunafanya fanya, lakini bado haujakidhi. Kwa hiyo ule utendaji wa kazi unakuwa una ugumu wake kiasi fulani, lakini hata hivyo tunajaribu kupambana kuhakikisha kwamba tunafuatilia, kwa sababu wewe mwalimu wa mpira unatakiwa kwanza na wewe mwenyewe uwe mfuatiliaji wa mpira. Uwe mfuatiliaji wa mpira, uangalie mashindano mbalimbali yanayofanyika, kwa sababu kwa mfano mashindano yakishafanyika, mwisho wa mashindano wenzetu wanakaa wanaangalia changamoto zilizotokea pale, matatizo gani yametokea sana.
Katika timu au baadhi ya idara katika mchezo, katika mchezo uwanjani zimekuwa gani matatizo, magoli yamefungwaje, magoli gani yamekosekana hivi, afu wale wanaofanyia kazi wanakuja kutoa nani. Sasa katika kila mashindano yanapoisha kitu kama hicho kinatakiwa kiwepo. Sasa hapa kwetu tuna mwalimu wetu, Mwalimu Kayuni, ni mtu ambaye anafuatilia sana katika miaka hii miwili, amejaribu kufanya kazi nzuri ya kufuatilia. Kwa mfano ligi inachezwa, alafu anaangalia matatizo kwa ujumla ya ligi yetu, yalikuwa matatizo gani hasa makubwa katika timu nyingi bwana, kulikuwa na matatizo aina gani ya kimchezo pale, dawa yake nini? Kwa sasa wale anakusanya walimu na walimu nao wanatoa changamoto zao za timu kwa timu, alafu wanaangalia matatizo kwa ujumla, mnafanyia marekebisho, mjumuisho pamoja, mnakuja, alafu mnaenda kuwafanyia kazi tena mwakani, na mwaka mwingine ukisha hivyo hivyo. Sasa mwaka jana tulifanya naye Kayuni, na mwaka huu vile vile tumefanya naye. Bahati mbaya sisi hatukwenda kule, lakini baadaye alitufuata hapa hapa akaja kuonyesha zile changamoto zilizotokea kwenye hii, tukazifanyia kazi, kuangalia matatizo yaliyotokea na jinsi ya kuyatatua. Sasa vitu kama hivyo itakiwa TFF wenyewe iandae, na vile uacha mashindano ya kwetu tu, hata mashindano ya Afrika yanavyokwisha, ujaribu kuchukua changamoto iliyotokea katika michezo ile, walimu wako nao vile vile wapate misasa kila wakati, ili waweze kuja kutafuta mbinu mpya kila siku za kufundisha, kwa sababu mbinu zinabadilika, na wewe mwalimu lazima una mbadiliko wa mbinu kila hii, sio unatumia mbinu moja toka miaka hiyo mpaka leo unaenda nayo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaleta changamoto kwa kiasi fulani.
Ni hayo tu tuliyokuandalia wiki hii kuhusiana na Azam Academy. Endelea kufuatilia vipindi vingine vya Azam FC TV kwa mambo mengine kuhusiana na timu bora na bingwa Afrika Mashariki na Kati, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.